Vihiga hoi! Vihiga hoi! Mko chonjo? Simeona rais hapa? Si rais ako area? Ametuletea stadium, amefungua affordable housing, ameongea mambo ya barabara na soko, amezindua ujenzi. Aendelee asiendelee? Huyu ni two term, si two term? Hebu nione two term Vihiga, two term. Mheshimiwa Rais, ile kazi unaendelea ya ujenzi wa masoko, affordable housing, barabara na stadium hawa vijana, wewe weka masaa yako 90% kwa hiyo kazi. 10% peke yake shughulikia hawa wakora wa pepo ya ukabila, pepo ya uchafu, pepo ya chuki na wale watu ya matusi. Hawashughulikie asiwashughulikie? Rais aendelee kuwashughulikia asiwashughulikie? Na sisi Mheshimiwa Rais, pale kwa bunge tukiwa na wabunge wengine, 60% tutakuundia sheria ya kuendesha Kenya mbele. 40% utuachie hawa wakora, tunyoroshane na wao. Yule ako na roho chafu, yule ako na roho ya ukabila, yule ako na roho ya chuki, sisi tusafirishe yeye, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende. Mimi Mheshimiwa Rais, nimesikia juzi wakisema eti wameambiwa maneno ambayo hawafai. Wewe rais umekuwa ukiwashauri, ukawaambia waache ukabila, watafute sera, hawakusikia. Ukaambia waache chuki, watafute mpango wa kazi, wakaleta matusi. Sasa umewashauri vizuri, ukawaambia waache kulala kwa mikutano, hawasikii, wanaendelea kulala. Hawa watu si watatembea asubuhi, watawezana na huyu jamaa? Wewe Mheshimiwa Rais, niachie hawa watu wote. Yule wa kulala kwa mikutano nitafagia, yule wa ukabila huyo tutashughulikia yeye na polisi, sababu ya hiyo makazi chafu chafu anafanya ya kuua watoto wasichana. Nimepata habari hapa, sababu watu wa huko nyumbani wanajua, sio msichana mmoja, nilikuwa nasema ni wawili, naambiwa ni watatu wenye wanajulikana. Wewe muuaji, wewe ujue siku zako zinakaribia. Wewe muuaji, ujue siku zako zinakaribia. Wewe mwizi wa shamba la Ruaraka, uliiba mashamba ya watoto wa shule, ukaweka polisi kwa madarasa ya mitihani ya watoto wetu. Mwaka umepita, watoto Kenya wamefanya mtihani bila askari na bunduki kwa darasa, na wamepita na mtihani haujaibiwa. Ulileta polisi kwa madarasa ili wachunge uweze kuiba mashamba ya shule. Wewe mwizi wa mashamba ya Ruaraka, tunakujua na utaonana na sisi. Tuendelee tusiendelee? Tunyoroshe wakora tusinyoroshe? Tunyoroshe wakora? Rais aendelee na kazi. Hebu nione tutamviga, tutamviga.
Bandu ba Vihiga, mirembe mirembe. Endu Mrais, nilikuwa nimekuambia mahali ingine, today you made my day. Na leo nasema tu two term kwako na behalf of watu wa Vihiga. Hiyo tu, sina mambo mengine, nasema two term.
Bas. Haya, imetosha. Tutam. Haya, haya. Haya, tutulie. Rais, sisi yetu ni kukukaribisha hapa Vihiga, na vile unaona wananchi wamefurahi, wamefurahi kwa sababu wamekuona zaidi ya mara 5 ukiingia katika kaunti yetu hii, na kila safari umekuja umetuachia maendeleo. Hii soko ambayo umecommission leo, sisi tunaomba iishe. Wale walibomolewa vibanda zao pale wapewe nafasi ya kwanza ya vibanda ambazo zitakuwa pale. Vile vile wale walibomolewa vibanda zao, zingine zilibomolewa usiku, na hawakupewa compensation yoyote. Rais, mimi nakuomba kama utapata kitu kidogo uwaachie waendelee na biashara yao. Asanteni na Mungu awabariki.
Mbale ni fire, si fire. Vijana fire. Mbale power. Ruto two term. Nani kama Ruto? Mnasema Ruto two term. Mmekubali? Rais wetu, unaona vile watu wa Mbale wanakupenda. Watu wa Mbale wanakupenda na wanasema urudi tena tena. Ruto power. Adagala power. Mudavadi power. Wetangula power. Nani kama Ruto?
Asante sana Mheshimiwa Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi nitaendelea kukuomba, nitakuomba na nitakuomba. Hata kama umetupatia hii kidogo umetupatia, tunakuomba, tutazidi kuomba. Mimi nasema two term. Two term. Two term. Mungu akubariki, akuongeze wajukuu.
Haya, harambee. Basi Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya furaha kabisa sisi kama wenyeji wa Riviera kwa sababu umetutembelea. Mheshimiwa Rais, sisi tunasema ni asante kwa sababu leo hii umekuwa na historia mambo ya stadium ambayo umetufanyia siku ya leo. It is a historic event, Mheshimiwa Rais. Jambo moja tu peke yake. Tangu ukoloni hii SGR imekuwa ikipita Luanda kwenda kule Malava, railway ambayo ilianzwa na koloni. Leo hii Mheshimiwa Rais, hiyo SGR wameanza, lakini station ambayo ilikuwa Luanda wamepeleka sehemu nyingine. Tungeomba kwamba uchukue nafasi yako uone kwamba ile SGR ambayo imepelekwa station ya SGR irudi Luanda, maanake tuko na shamba ya kufanyia ile kazi. Others, mimi niko kule Luanda, naona market yangu inaendelea, najua kwamba itaendelea. Asanteni sana, mbarikiwe. Thank you.
Abandu inywe mulembe, abandu babiga mulembe, mulembe bana befwe. Your Excellency sir, you are welcome to Vihiga. Hapa ni kwetu, ni nyumbani, na hii soko sisi tunakuomba kitu moja, Your Excellency. Kuna wazee wetu walikuwa na maduka katika hii soko, walitolewa. Tunaomba wapewe compensation. Alafu tunaomba wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika hili soko waweze kupewa uwezo na mahali pengine pa kufanyia biashara yao wakingojea hiyo soko ishe. Na hiyo soko ikiisha, Your Excellency, tunaomba hawa wapewe priority ya kukuwa wa kwanza katika hili soko. And Your Excellency sir, Your Excellency sir, let me take you back a little bit. Pale tumeanzisha stadium pale, ndugu zangu munisikize tafadhali. Pale tumeanzisha stadium, kuna timu zetu zilikuwa zinacheza pale. Tunaombea hawa watoto wetu uweze kuwapatia empowerment kidogo, wale vijana wetu pale. Vijana oye!